Kupitia peji ya Millard Ayo iliwekwa hapa taarifa ikimhusisha Zitto Kabwe. Alisema kwamba amejiandaa kuwa rais wa Tanzania. Sasa taarifa hii iliwekwa siku ya juzi by the way, lakini kwa sasa ina trend sana kutokana na zile comment ambazo watu wamezungumza ama wamenena kuhusiana na hiki ambacho kilizungumzwa na Zitto Kabwe. Sasa iliandikwa kwamba makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Zanzibar Ismaili Juma amesema kuwa wao kama chama katika miaka 10 kama chama chenye usajili wa kudumu wameweza kujijenga kitaasisi na hivyo wako tayari kuchukua mamlaka ya nchi Zanzibar na Tanzania bara kwa kumsimamisha kiongozi wao mstaafu wa chama Zitto Kabwe kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jussa aliyesema hayo katika sherehe za kitaifa za maadhimisho ya miaka 10 ya ACT yaliyofanyika mkoani Kigoma, ambapo alibainisha kuwa Zitto anayo nafasi kubwa ya kukivusha chama hicho na kuchukua uongozi wa nchi. Namnukuu, tunajua mnamtaka Zitto kuwa mbunge wenu hapa mjini kwenye uchaguzi ujao, lakini sisi kama chama tunataka atuvushe kwenye nafasi ya urais wa Tanzania kutokana na uwezo na nafsi alionayo, na tunaomba mtoe baraka zenu kufanikisha hilo. So hayo yalizungumzwa na Ismaili Jussa. Kwa upande wake Zitto Kabwe yeye alisema kuwa namnukuu, niko tayari na nimejiandaa kimaarifa na kisaikolojia kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wakati wowote mkinihitaji niko tayari. Kuhusu ubunge hakuna shida, wakina Nondo wapo na vijana wengine, wakati wowote tupo tayari kuleta mabadiliko ya nchi yetu. Mimi ni mstaafu, napokea amri kutoka kwenu nyie viongozi wangu. So Zitto Kabwe mbali na hayo alisema kuwa miaka 10 ya kuazimisha kwa chama hicho inatosha kukifanya kuwa chama kikubwa nchini na cha watu. Hivyo mpango wa miaka 10 ijayo ni mkakati wa kuhakikisha chama kinashika dola. Issue imekuja kwenye comment. Watu wengi wamezungumza na hii hapa imeenda mbali zaidi kwenye comment au vipi bwana? Wengi walitoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimezungumzwa na Zitto, na pointi kubwa ni ile ya kwamba nimejiandaa kuwa rais wa Tanzania. Huyu anasema hata mimi pia ni rais wa wadudu. Okay, huyu anasema labda Tanzania Assemblies of God. Okay, huyu anasema labda rais wa Wasafi. Okay, huyu anasema karibu ni haki ya kila Mtanzania mwenye vigezo. Huyu anasema unacheka ukiwa wapi? Huyu pia anasema kwani Tanzania ina nchi ngapi? Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema kuwa rais hapana, labda kuwa rahisi. Okay, yeye kwa upande wake amezungumza hivyo. Huyu anasema mwenzake Madee alishajichukulia Manzese, yeye Zitto tutampa Pugu. Okay, huyu anasema over our dead bodies. Okay, so comment nyingi hapa bado ni negative. Wanapinga hii kauli ya Zitto kwamba kitu kama hiki hakitokuja kutokea. Huyu anasema sema hapo mwanangu unazingua, tumpe hata Makonda. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema urais wa wadudu unapita bila kupingwa. Huyu anasema Tanzania ipi? Mwingine anasema Tanzania hii au kuna nyingine? Huyu anasema kila kitu kinawezekana ukiwa na Mungu. Of course, huyu anasema wewe uogopi. Huyu anasema kwa hicho chama ulichokuwepo labda uwe rais wa Manzese. Yeye kwa upande wake amezungumza hivyo. Huyu anasema usinifanye nicheke. Huyu anasema wacha tuangalie movie. Okay, huyu anasema kupata vichekesho kama hivi andika neno Zitto tuma kwenda namba 2025. Yeye amezungumza hivyo kwa upande wake, au sio? Huyu anasema nani anakuchagua wewe, si ndio ulitukashifu tunaompenda hayati Magufuli? Mi hata sikutaki. Huyu anasema ukisoma hizi comment utaona TZ tuna vijana wa aina gani? Okay, hashtag mjinga hawezi kuolewa. Okay, huyu anasema labda rais wa hawa Tanzania, yeye amezungumza hivyo. So comment ni nyingi sana. Huyu anasema anaitwa Zitto Zuberi Kabwe, mwami wa Kigoma.
Ni mtu makini sana na mwanasiasa mbobezi katika ukanda wa magharibi mwa Tanzania. Anastahili kuliongoza taifa letu la Tanzania. So hata hivyo, hii comment imepata replies nyingi sana, 55, kila mmoja akizungumza kwa upande wake, au sio? So wewe pia tuambie kwenye comment kwa hiki ambacho Zitto amekizungumza. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.